Ingawa awali nilivutiwa mno na swala la aibu, lakini sikutaka tabia ya aibu kwa mke wangu ipite kiasi kama ilivyokuwa wasaa ule. Unanionea aibu? Nikamuuliza kwa sauti ya upole, ili hali nikitambua hilo halikuwa swali bali jibu. Alitikisa kichwa kukubali kwamba alikuwa akijisikia haya kuvua nguo mbele yangu. Utanionea aibu hadi lini mke wangu? Nilisema huku nikimsogelea karibu. Huna sababu ya kuwa na aibu tena, hasa unapokuwa mbele yangu. Mimi ni mumeo sasa. Upo kwenye maisha mapya, maisha ya kuwa kama ulivyozaliwa ukiwa ndani ya chumba hiki. Maisha ya kuchezewa mwili wako vile nitakavyojisikia. Maisha yako yote tegemea hayo kuanzia sasa. Nilizungumza nikiwa sentimita chache sana mbele yake. Nasra alibaki ameinamisha kichwa chini, mikono akiwa ameikusanya pamoja na kusugua sugua viganja vyake. Nilimtizama kiumbe yule kwa chati, nikaona uso wa mtu mshamba katika ulingo wa mapenzi. Nikaendelea kujiuliza, je, mrembo yule alikuwa bado mwanamwali ambaye hajaguswa na mwanaume yeyote tangu azaliwe? Kama ndivyo, basi nitakuwa nimelamba dume, nitakuwa nimepewa zawadi nzuri mno na wazee wangu. Nilipenyeza mikono kwa hila na kushika kiuno chake. Akashtuka kwa woga. Hata hivyo hakuondoa mikono yangu. Nikakipapasa kiuno chake chembamba, kiuno kilichoning'iniza makalio makubwa na mapaja yaliyonona. Nikawa namwangalia chotara yule usoni huku nikitembeza viganja vyangu kwenye mzunguko wa kiuno chake. Nasra alifumba macho yake, midomo yake akiwa ameiuma. Aibu ilikuwa imemvaa isivyo kifani. Ngoja nikaoge, akasema kwa kunong'ona. Kuoga na nguo? Nitavua. Acha nikuvue. Nitavua mwenyewe. Alikwishachelewa, kwani tayari nilikuwa nimekwisha fungua zipu ya sketi yake na kuivuta chini kwa nguvu. Aya! Alibweka kwa fadhaa baada ya kubaki na kiungo cha ndani peke yake. Nacho nikakishika kwa hila na kukiondoa mara moja. Pap! Mwanamke yule alinung'unika akiwa amepandisha mguu mmoja kwa mwingine, huku mkono wake mmoja akiwa ameziba nyeti zake, wakati ule wa pili akiwa amejiziba usoni kutokana na aibu. Sasa alibaki ameduaa kama sanamu. Ile blausi nyepesi aliyokuwa amevaa na kufanya kifua chake kitoe picha ya uhai wa matiti yake, nayo nikaichujoa maungoni. Sasa nilikuwa nikimtazama mwanamke mrembo akiwa kama alivyozaliwa ndani ya chumba changu mwenyewe. Nilianza kuhisi hali isiyo ya kawaida mwilini mwangu. Mapigo yangu ya moyo yakawa yananienda kasi. Kitendo cha kuona maumbile ya mke wangu kwa kweli ilisababisha nipatwe na msukumo fulani usioelezeka. Nikawaza tena, nimvuruge humu ndani ama nimweke kipolo? Hata hivyo nikajionya kutokuwa na pupa yoyote kwa kuwa tayari samaki yule yupo ndani ya bwawa langu. Hivyo nikaona ni vema nimalizane na wageni wangu ambao hadi wasaa ule niliamini wangekuwa mezani wakitungoja ili tujumuike pamoja katika chakula cha usiku kabla ya kumrudia mwanamwali yule na kumchakaza kwa mapigo ya Kijakchan. Nilifyatua taulo langu na kumfunika maungoni. Nenda basi ukaoge mpenzi, nilimnong'oneza huku nikimsindikiza na mabusu motomoto. Muda mfupi baadaye watu wote tulikuwa mezani tukipata chakula cha usiku huku tukiwa tunafanya mazungumzo ya hapa na pale. Baada ya chakula, mke wangu pamoja na mdogo wake waliondoa vyombo mezani huku mimi na mjomba Majidi tukiendelea na mazungumzo. Uliwasiliana na mama yako? Mjomba Majidi aliniuliza. Nilisahau kabisa, nitampigia kabla sijalala. Mpigie, maana alinipigia kujua kama tumefika. Kwa kweli amelalamika kweli kweli. Kwa nini hukumjulisha kama wageni wako tumefika? Mama naye ana mind mambo madogo sana, nitamcheki, nilisema huku nikitoa simu na kumpigia. Nilimtaka radhi mama kwa kutokumwarifu juu ya kuwasili salama kwa wageni wangu, nikamhakikishia kuwa wote walifika salama na wanakaribia kwa wenyeji. Usijali mwanangu Faraji, najua ni kutokana na shauku ya mke ndio maana ulisahau, mama alizungumza simuni. Ni kweli kabisa mama, na ninawashukuru sana wazazi wangu kwa kunichagulia kifaa, nilimwambia. Kisha nikasikia anaguna mguno ambao ndani yake ulibeba kitu fulani kilichojificha. Halafu akasema, pongezi zote na stahili anastahili baba yako, maana yeye ndio aliyempendekeza. Mama, kwani wewe unataka kuniambia hakuwa pendekezo lako huyu mwanamke? Nilimuuliza. Lakini hata hivyo tayari mpaka wakati huo simu ilikuwa imeshakatwa. Nilitafakari kidogo kauli ya mama, hata hivyo nikaipuuza. Tukaendelea na maongezi na mjomba Majidi. Muda wote wakati tunaendelea na mazungumzo na mjomba, mke wangu Nasra na nduguye Aisha walikuwa wakiendelea na shughuli za hapa na pale. Lisali moja baadaye, shemeji Aisha alikuja kutuaga kuwa anajisikia usingizi, hivyo anakwenda kupumzika. Mimi na mjomba tukaendelea na mazungumzo, lakini hata hivyo baada ya nusu saa naye akahitaji kupumzika.
Tuliagana kisha naye akaelekea chumbani mwake. Sikuwa na cha kusubiri pale sebleni, nikajinyanyua na kwenda bwawani kwangu ili kumvua samaki wangu. Nilipoingia tu chumbani, macho yangu yalitua kwa kiumbe aliyekuwa amejilaza kitandani, huku akiwa amevalia night dress nyepesi iliyoacha maungo yake haribu kabisa mfumo thabiti wa upumuaji wangu. Alikuwa amezikusanya nywele zake ndefu na kuzifunga pamoja kwa kijibanio kidogo, huku akiacha kimkia kadogo kakining'inia. Sura yake nzuri ya kuvutia iliniita. Kifua kilichobeba matiti mazuri kilinisisimua na umbo lake la kuchola lilinihamasisha. Nilimsogelea pale kitandani huku nikiwa na nia moja tu. Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii nzuri iitwayo Damu ya Mwanamwali Kitandani. Kumbuka simulizi hii imeandikwa na kutungwa na mwandishi wa vitabu Tanzania Ali Katalambula, ambaye anapatikana kwa namba 0687750295. Tukutane wakati mwingine.